Na ndio maana tumetambua mada ambayo inayosema kwamba saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo Muislamu yoyote ambaye aliyopata bahati ya kufika siku hii ya leo na kuiona, basi ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao walitamani kuifika Ramadhani ya mwaka huyu ya mwaka 1445 Hijiria, lakini hivi sasa wako katika vitanda vya hospitali. Na kuna wale ambao walitamani kuitimiza Ramadhani hii, lakini hivi sasa baada ya mshuko wa Jumaa wengine wanapeleka katika viwanja vyao vya akhera. Kwa hiyo fursa hii, ndugu zangu wa Kiislamu, tuzidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi ambao jema moja unalipa thawabu 10. Kwa hiyo tusipoteke na anasa ya dunia, lazima tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema kwamba baada a'udhu billahi minashaitani rajim, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu. Wanani hao ndugu zangu wa Kiislamu? Hivi sasa lazima tufunguke na lazima tuamke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema kwamba wa iyyakum anitaqullah, na nyinyi ummati Muhammad, ummati Muhammad hamkuacha nyuma. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwabudu. Huyu ni mwezi ambao mtu anatakia abadilike, na pindi utakapoondoka mwezi huyu basi ukuacha hali ya kuwa upo salama salimina. Zidi kutukumbusha baada a'udhu billahi minashaitani rajim aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na msifi hali ya kuwa mmekufa ni Waislamu. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tufe hali ya kuwa tuko ni Waislamu. Ndugu zangu wa Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ilishushwa Qur'ani ndani yake, lakini la ajabu ndugu zangu wa Waislamu, Ramadhani inakwisha na kutana mtu hajafungua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajasoma herufi hata moja ndani ya Qur'ani. Na tunaambiwa kwamba jema moja, harfu moja, ndugu zangu wa Waislamu, ni thawabu 10. Iweje wewe usome aya 10 utapata ngapi ndugu zangu wa Waislamu? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutuita kwa jina nzuri kabisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka tukati, ukweli wa kumcha. Na katika aya nyingine inaendelea, wakulu kaulan sadida, nasemeni yaliyokuwa ya sawa, ili mpate nini ndugu zangu wa Kiislamu? Yuslih lakum a'malakum, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kusahihisheni amali zenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na akusameheni madhambi yenu. Waman yuti Allaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, na yule ambaye atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo amefuzu kufuzu kuliko kukubwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi huu sio mwezi, na Uislamu ni dini ambayo ina mpangilio kila kitu. Mwenyezi Mungu hakuacha kitu, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo funga hii ya Ramadhani, ndugu zangu wa Kiislamu, yule yoyote atakayeacha kwa sababu zake maalum anapata dhambi, kwa sababu ni faradhi, ni miongoni mwa zile nguzo za Uislamu, nguzo 5. Nyumba hii ina nguzo 4, ukivunja nguzo moja hii nyumba inabomoka. Kwa hiyo utakapoacha nguzo moja miongoni mwa nguzo za Uislamu, tambua kwamba utakuwa na hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba bunya alislamu ala hamsi, Uislamu umejengeka kwa juu ya mambo hayo, mambo matano ndugu zangu wa Kiislamu. Jambo la kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kushahidia kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake. Na ndio maana ndugu zetu wale wanapoingia katika dini ya Uislamu ni lazima atoleshwe shahada. Na ndio maana tunaelezwa yule yoyote ambaye kalima yake ya mwisho itakuwa ni shahada tu alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, huyu atakuwa ameingia katika janna bila tatizo lolote. Hii ni kalima nzito, lakini leo bado tunajisifia, mimi nimezaliwa katika Uislamu, baba yangu ni Muislamu, familia yangu yote ni Uislamu. Lakini wewe mtoto wa Kiislamu, vitendo vyako sio vya Kiislamu. Hii si hasara ndugu zangu? Na ndio maana kuchukua majority katika wale ambao walioingia katika Uislamu wanaoshikilia Uislamu kwa magego, ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka mnaona huyu mtu ameingia katika Uislamu lakini imani yake ni kubwa, kwa sababu anakuwa ameingia kisawasawa, hakuja kumtania Allah subhanahu wa ta'ala, ameingia kwa moyo mmoja na kwa mapenzi ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo ya pili ndugu zangu wa Kiislamu, wa ikami salat. Ni matatizo, sala ni matatizo. Hata katika makazi yetu ambayo tunayafanya, kusimamisha ibada ni shida ndugu zangu wa Kiislamu. Ibada hii muadhini anaadhini, lakini wapi? Katika nchi ambayo tunaishi hii, ndugu zangu wa Kiislamu, kusali salatu alfajiri ni nadra sana. Nani ambaye ashasali sala alfajiri siku 10 za mfululizo au mwezi mzima mfululizo? Ni wachache sana, ni wachache sana. Khatibu anahutubu lakini watu hawataki kusikia. Bilal anaadhini adhana alfajiri, as-salatu khairun minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Lakini mtu anajigeuza, anainuka, anasema laqad jarabtu walakinna adraktu an-nawma khairu minas salat, nimejaribu nimejaribu, lakini naona usingizi ni bora kuliko sala. Mtu anapungua, anakokota blanketi yake anajifunika. Lazima upigane. Hii akhera hutoipata kiizeize ndugu zangu, ni lazima uanze action, onesha action, Mwenyezi Mungu atie baraka zake. Au tuikaa tu kwa sababu mimi ni Muislamu, nimezaliwa katika Uislamu na ninajua maneno ya Kiislamu, lakini usipofanya amali hakuna si lolote wala si chochote. Mwenyezi Mungu anaangalia uchamungu wako, atakuwa huna uchamungu wa mtu uko hapa ndugu zangu. Mtu unaweza ukamuona ni Muislamu mzuri kwa mandhari nzuri, lakini katika moyo wake ni tofauti na ule muonekano ambao unauona. Ndio tukapigwa mfano kwamba tahsabuhu jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaona Waislamu wametulia namna hii, unadhani kama wao wako kitu kimoja, na pakiingia mgeni atasema mashaallah, hawa watu wana umoja hawa, lakini nyoyo zao ziko tofauti, nyoyo zao ziko tofauti. Lakini waumini wa kweli ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wallahi mcha Mungu utamuona katika uso, mcha Mungu utamuona katika uso, hautopepesa moyo wako utagongana tu, wasema huyu hapa ni mcha Mungu, mashaallah. Haujaona unakutana na mtu ndio mwanzo mnakutana naye, lakini unasikia unampenda tu, mapenzi yale huoni yanatoka wapi? Moyo wako unampenda na hali ya kuwa ndio first time unamwangalia. Huyu ni mcha Mungu ndugu zangu wa Kiislamu, mcha Mungu. Wa itai zakat, kutoa zaka. Ndugu zangu wa Kiislamu, sote ambao tunaishi South Africa tuna uwezo wa kutoa zaka sote, lakini zaka zetu zinaishia wapi? Zinaishia kwenye mabenki. Ndugu zetu wengi tumeshawapoteza, tumeshawazika, lakini password hazijulikani. Unakutana mtu amekufa, maila amebaki benki. Inakuwa sasa ni michango ya waumini kuchangia familia irejee nyumbani, hali ya kuwa mume alikuwa anafanya kazi, lakini pesa haijulikani. Na pesa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Unakutana hata zaka uitolei, pesa inaikaa katika mabenki siku miaka nenda rudi, hauitolei zaka hata siku hata moja. Unakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana, tutoeni zaka hizi NB, Absa, Standard Bank, ndugu zangu, tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi sasa panapokuja jambo la pesa, wallahi umwachuma sindano ya ukimwi, kila mtu anakimbia, kila mtu anakimbia. Na Bwana Mtume alilijua hili, alilijua kabisa. Ndio maana anasema katika hadithi kwamba inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatu mal. Kila umma zilizotangulia huko zama na zama walikuwa na fitna zao, lakini fitna ya umma wangu mimi ni pesa. Na ndio maana sisi tukigusa kwenye pesa tu kwenye mfuko tu, yani hapo unamfukuza unampiga teke chura. Ndugu zangu, wallahi tukithirisheni katika kutoa sadaka. Tutoeni sadaka kwa wingi. Wewe unadharau, unatoa 5, unatoa 20, unaidharau, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Mbele ya Allah. Kwa sababu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba masikini na mafakiri kama sisi ambao unatoa 5, 20, 30, anakwambia utaingia peponi miaka 500 ndio matajiri wanakuja kuingia. Kwa sababu tajiri ana mambo mengi sana, kupigiwa hesabu za mali yake, kupigiwa alifanya nini, lakini wewe tayari ushatereza. Mimi wale nilikuwa nikienda kusali Nyanga nasikia wanapiga wale pesa za msikiti, sijui kuna pana mlango umeharibika nimetoa. Sijui kuna watu wanataka kuendeleza dawa nimetoa. Wewe utaingia mapema sababu hesabu yako wewe ni ndogo. Kwa hiyo sadaka inaongeza amali ya mja. Wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini baadhi yetu tunafunga, wallahi inasikitisha sana, kijana wa Kiislamu umeshinda na swaumu, lakini unaenda katika manyumba ya kubeti. Watu wanabeti mwezi mtukufu wa Ramadhani, inasikitisha. Unacheza kamari mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inasikitisha ndugu zangu. Na usizingishingwe shetani, hapana, shetani amefungwa, kafungwa minyororo. Uende wewe mwenyewe ndio ukawa shetani kwa vitendo vyako. Na kuna wale ndugu zetu unakutana amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla ya kufuturu maji kwanza na maji kwanza amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye anaanza kukokota hata msuba, anafuta na kutoka mbali sana. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, inabidi tuepukane na yale mambo ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mmoja sio kitu, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu anawapa taufiki, mwezi mtukufu wa Ramadhani unamalizika na wanaendelea katika amali zilizokuwa njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Na nguzo ya tano, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwenda kuhiji Maka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni shida kwao, itakuwa ni shida. Na ndio maana akasema kwamba hajjul baiti man istataa ilaihi sabila, ni kwenda kuhiji Maka katika nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baitul Haram, kwa mwenye uwezo. Ila kama una uwezo basi, lakini kama uko na uwezo, Mwenyezi Mungu anajua. Kuna vijana ambao wako na uwezo wa kuoa, lakini anakuambia bado nipo nipo bado. Ana uwezo wa kumlisha huyo. Sisi akija kwake anamuuzia KFC, Manandos, atamkostia Uber kwenda na kurudi, na lazima mfungashie vya magogo kule wapelekee. Unakuta na zaidi ya randi 1000, lakini ukiwa wewe na mke wako randi 150 mnakula time mnamaliza. Na isitoshi ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwetu hapa tumeikana vimada mpaka mwezi wa Shaabani, tuko na vimada ndani. Ramadhani kesho sisi hamba wena hamba hamba, utakuja siku nyingine Ramadhani ikiisha. Tukingali katika mwezi wa 6 tu Shawwal, unaleta kimzigo Center City, ukitoka huko unakipeleka mzigoni. Huko mzigoni unafanya nini ndugu zangu wa Kiislamu? Unachafua saumu yako yote. Ndugu zangu, pigeni mfano kwa vijana ambao tulikuwa nao. Pigeni mfano kwa vijana ambao tulikuwa nao. Kila siku ninasema ndugu zangu, hatuwezi kusahau mwaka wa 2017 kwenda 2018. Tumepoteza vijana wengi sana. Nyote ni mashahidi. Wengi tumewaacha pale katika Grace Park.
Wengine Atloni na wengine hapa Michwani. Ni mwaka ambao siwezi kusahau katika maisha mwangu. Tumepokea vijana katika Mwanandani zaidi ya vijana 12. Wako wapi leo? Washatangulia ndugu zangu. Sisi tuna jeuri gani? Tumempa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi hatupigwi mfano kwa ambao tulikuwa nao? Pana ndugu yetu alikuwa hakosi safa ya kwanza hapa. Kila Ijumaa nikija yuko hapa. Lakini leo hayupo. Tulishamstiri. Na mtoka zake tu bila hata kuumwa bila nini, anatembea zake tu hafla, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunamkosea nini Allah? Kwa nini hatubadiliki ndugu zangu? Huyu ni mwanga tu, ni dunia tutaiacha. Kwa hiyo kila mtu adhamirie Ramadhani hii ya mwaka 1400
Wa Waislamu kutoka nchi za maziwa makuu. Glama